So ni kama vile nimechukua nafasi ya kuwakaribisha muigue muri karibu muno muno muno. Nĩ ndakorwo ndagweta gũtirĩ igongona inini, ona rĩrĩa gũkũrutĩrwo igongona rĩa mũndũ ũmwe rĩkoragwo rĩ igongona inene mũno, na hakwa nĩ hoete, nimeomba sana kwa sababu ya siku ya leo, na pia ninajua kwamba pia na nyinyi mmeomba. Kwa hivyo pasiwe yeyote ambaye moyo wake utasikia umeinama, na Biblia inasema tusidharau mwanzo mdogo, kwa sababu kesho ya hii familia ni kubwa, na kile ambacho mmeanza siku ya leo na tumeweka msingi wake, najua kwamba ni jambo la ajabu sana. Kuna mambo ambayo tunafaa kuuliza Mungu kama ni mapenzi yake, lakini sio kila kitu tunamuuliza kama ni mapenzi yake. Kwa mfano kama hili jambo la siku ya leo, hatuhitaji kuuliza Mungu ati kama haya ni mapenzi yake, maana ni mapenzi ya Mungu watu kuwa pamoja, jamii kushirikiana, na kwa sababu hii ni ajenda ya Mungu, ni vizuri pia tujue mahali kuna ajenda ya Mungu, pia shetani anapenda kuhang ajenda yake hapo, kudiscourage watu na kuonyesha ya kwamba hakuna kitu mnafanya, hakuna mahali mnaenda. Ninajua tumekuwa katika wakati mwingine, wakati tunafanya ile deliverance services, unasikianga shetani akisema siendi, sitoki, lakini si baadaye huwa anatoka. Sasa mwanzo mwanzo anapenda kuleta zile discouragements, lakini nashukuru Mungu. Kuna neno ambalo litatuongoza katika dhabihu ya leo, na hilo neno ni katika Zaburi 133. So na wale ambao pia wanafuata na wale watakuwa wanafuata baada ya siku hii ya leo, maana the video will be there, watashiriki katika mambo haya tutakayokuwa nayo siku ya leo. Biblia inasema hivi, Zaburi 133 mstari wa kwanza hadi mstari wa 3. Tazama jinsi ilivyo vyema na ya kupendeza wakati ndugu wanapoishi pamoja katika umoja. Ni kama mafuta ya thamani yaliyomiminwa kichwani, yatiririka kwenye ndevu hata za Aroni, mpaka kwenye upindo wa mavazi yake. Ni kama vile umande wa Hermoni unavyoanguka juu ya mlima Zayuni, kwa maana huko ndiko Bwana alikoamuru baraka yake, na hata uzima milele. Mimi ninajua ule msingi ambao tumekuja kuweka siku ya leo sio jambo la muda mfupi, lakini ni jambo ambalo kwa generations zote zenye zitakuja kwa familia yenu ni inategemea ile dhabihu ambayo tunafanya siku ya leo. So kitu ambacho nimewaambia ni kwamba msisahau ya kwamba tuko parallel. Sisi tunataka kuleta mambo pamoja, naye adui ako kwenye bidii. Vile ore mwirutanĩirie, hata adui na yeye anajitahidi na anasema hii lazima ni faulu, na sisi tunasema hii lazima tufaulu, lakini kwa sababu Mungu yuko upande wetu, the Bible says ya kwamba Mungu akiwa upande wetu hakuna atakaye tushinda. Na kwa hivyo kuna mambo machache tutakayoyafanya siku ya leo, na jambo la kwanza, ili tuanze jambo hili kwa msingi imara, kuna mambo ambayo Mungu anapenda tuyaweke kando. Na unajua katika familia, kila familia yenu, yetu, ya wale wengine, kila familia inakuanga na mambo yake ambayo inaweza sababisha watu wakae apart. Sijui kama ni kwenu nilishiriki testimony ya kuhusu mimi na my sister. Vile wakati mmoja tulikosana na my sister, na tulikosana kitu kidogo sana, kitu kidogo, lakini tulikaa miaka mingi hatuongeleshani. Ni hata akitumwa aniambie kitu na mzazi, anatuma mtoto mwingine akuja aniambie, so hakukuwa mawasiliano. Na baadaye nilipokuwa nikafika mahali nikasikia ya kwamba sasa ninasikia niko mimi ni mtu mzima na nafaa ku reason kama mtu mzima. Nikakati naye chini na tukaweza kupatana. Tulipopatana, Hata yeye shida alikuwa nayo ya kiafya akapona automatically kwa sababu tumepata ile kusameheana. Na wakati ambapo tunakuwa pamoja, Mungu anapendezwa na jambo hilo sana. Kuna jambo limefanyika kama miezi miwili hivi na kuisha. Yes, ni miezi miwili sasa. Ni share ushuhuda huu na ili tusiwahi kuruhusu jambo kama hili katika familia zetu. Hiyo incident ilifanyika kwamba nikapigiwa simu na mshirika actually wa hili kanisa ambalo tuko, na ni mtoto wa mshirika alinipigia, sio mshirika mwenyewe. Akaniambia kuja na ukimbie sana kwa sababu mama ni mgonjwa na tumekuja asubuhi tumepata ashaanguka, ni kama alikuwa anajaribu kutoka kwa nyumba akashindwa akaanguka kwa mlango. Na sasa tumempata, kimbia utusaidie tumkimbize hospitalini. So nikakuja nimekimbia na tukakuja nikamchukua tukampeleka hospitali. Sasa baadaye nikafuatilia historia nikawauliza kwa nini mnaacha mzazi kwa sababu vile alivyo na hali yake ya afya, mumemwacha usiku mzima, hakuna mtu anashughulika. Nikakuja ule, kuna kijana mwenye mtoto wake mmoja ambaye kumbe alikuja na akaona mama ni mgonjwa, lakini hakuambia wengine kwa sababu hawaongeleshani. Unaona? Sasa mama angekufa kwa sababu hawa hawaongeleshani. Na nilikuja kwa mbio sana, tukampeleka hospitalini, nikajaribu kuwapatanisha, lakini hawakusikia ni kama anaweza kupatana. So unajua hiyo ilikuwa ni hatari kubwa sana, kwa sababu kama ange communicate na wengine awaambie ya kwamba mama ni mgonjwa, kujeni tusaidie vile tutamkimbiza hospitalini, wangeweza kumsaidia ile usiku. Lakini unaona kwa sababu hawaongeleshani, hawapatani, hawako na mawazo moja, sasa ikawa matatizo kwa familia na mama akawa na ile shida. Ninaomba Mungu ya kwamba hiyo haitawahi kutokea katika familia hii, na kuna mambo madogo madogo, na ukiangalia yale mambo ambayo husababisha labda watu wanakuwa huyu ako na tofauti na huyu, huyu asikizani na huyu, huyu asikizani na huyu. Ukifuatilia utakuja kupata ni mambo mabaya madogo sana, very minor things. Sijui ni nani alisema nini kuhusu nani, unapata ni mambo madogo sana. Lakini kile ambacho ningependa tufanye siku ya leo, kwa sababu nyinyi ni wawakilishi wa ile familia. Kuna wazazi wako hapa, mmewakilisha your brothers and your sisters. Kuna watoto wenu wako hapa, wanawakilisha wale cousins. So nyumba nzima imewakilishwa. So kuna mambo ambayo ningependa tufanye kabla hatujaingia katika kuomba na tuweze kucommission hiyo ibada ya siku ya leo ama hii dhabihu. Nilikuwa nataka tuwe na nafasi ya kuachilia yale mambo ambayo mimi ninaweza kaa niseme my brother nilisikia aliwahi kusema hivi kwa sababu yangu, my sister nilisikia aliambia kina fulani hili kunihusu, na sijui mtoto wa fulani aongeleshi wa fulani. So kwa sababu kina Dennis wako hapa na Wanjiku wako hapa, tutakuwa na nafasi nzuri ya nyinyi mwakilisha wale wengine, hata wale ambao wanatufuatilia, kwa sababu sio jambo baya tunafanya. Tunahitaji Mungu akaweza kuingia kabisa katika familia hii. Na kama bado kuna ile utofauti katika mioyo, na hiyo iko kwa kila familia, lakini tunataka tuitengeneze katika jina la Yesu. Kwa hivyo nataka tuweze kukuwa na nafasi ya kuachiliana, na ndio sababu nimetayarisha, tuko na maji hapa, na kuna wakati mwingine tukihitaji kufundisha hasa mambo ya kusamehe, kuna zile karatasi huwa tunaandika, na unaandika majina ya wale ambao mmekosana na ile mambo umekosewa, na baadaye tunaiyaweka kwa ile maji. Na ukiweka zile karatasi, leo hatukuwa na hiyo karatasi, lakini ukiweka hiyo karatasi kwa hiyo maji inakuishanga na inakuwa maji. Lakini kwa sababu hatuna hiyo, tutakuwa na nafasi ya kunawa mikono, na sio sarakasi. Nĩ di ahunjia a sarakasi. So ni kitendo cha imani ya kwamba tutakuwa na nafasi nzuri Hata kama kuna wale ambao wanafuatilia kina Mama Kevin mahali mlipo, tunapoendelea sisi kunawa mikono, ishara ya kwamba yale mambo nimebeba kwa moyo miaka na miaka, vile tunanawa mikono hiyo ni kwamba tumesameheana na hawa watu tumeachiliana, na hii message itafikia mpaka wenye wako mbali. Hebu ukumbuke, ndio sasa nitauliza Esther, utakuja hapa, utakuwa na nafasi ya kuchukua hii maji, utanisaidia katika hilo jambo. Na wakati tunafanya hivi, ukumbuke kuna siku Musa aliambiwa na Mungu atafute watu wa kumsaidia katika kazi. Akaambiwa atafute wazee 70. Msikilize hapo sana. Na alipotafuta wazee hawa, akaambiwa na Mungu mahali ataenda kuwaombea, na ndio awapatie roho ya, ni kama roho ya Musa, sehemu ya roho ya Musa na mzigo wa kazi itoke ndani ya Musa na ingie kwa hawa wazee 70. Lakini mahali alienda kuwaombea, wazee wawili hawakuweza kufika, walishindwa na kufika, walikuwa mbali. Biblia inasema wakati Musa aliombea hawa wazee, Roho wa Mungu akashuka juu yao, na wale wenye wawili hawakuweza kufika, wakiwa mahali walikuwa, the same thing iliyofanyika kwa hawa 68 ilifanyika kwa wale wawili. Hawa wakitabiri na wanatabiri. Hawa wakisema Mungu ametushukia na wale wanasema Mungu anatushukia, na walikuwa mbali. Kwa hivyo yeyote aliye pamoja na sisi, hata kama ako mbali, tunaenda kuamini ya kwamba Roho Mtakatifu anaenda katika maeneo hayo yote na ataweza kutuunganisha. Glue hii ya kawaida, hii gamu ya kawaida inaweza kutenganishwa na jua tukiweka kwa jua. Lakini uwezo wa Mungu ukituunganisha, hakuna kitu kitatutenganisha.
Amen.
Kwa hivyo mahali hata wale ambao wanafuatilia, tunaweza kuchukua, sisi tuko na maji yetu iko tayari, na tunapoenda kunawa mikono, ishara ya msamaha kwamba hata kama mtu alikujeruhi aje, kuanzia leo kutakuwa na huo wepesi.
Amen.
Na ukianza kumuombea, utakuwa unamuombea ukisikia kabisa unampenda. Hata kama mtu aliwahi kunena mambo yako mabaya, hata kama ulisikia labda unajua labda Mama Mwaura, nitumia labda amekuja ametembea hapo kwa Mama Mwaura, hajaingia kwa Mama Dennis, na unasikia amekaa hapo wiki moja hajaingia kwako, hajakuja kusema habari. Natumia tu mfano, sisemi hivyo iko. So hiyo si hiyo jambo inaweza kuumiza mtu. Lakini sasa kwa sababu hata kama kuna jambo la aina hiyo limewahi kufanyika, tunataka kuliondoa. Na kwa hivyo kabla sijawaombea, nitamuuliza achukue maji na serviette, na tutakapokuwa tunafanya hayo ni ishara ya kwamba madhabahu haya ni shahidi, na Mungu ni shahidi, na moyo wako ni shahidi ati nĩwarekanĩra, nĩtwarekanĩra, na family nĩtwatheranĩra ngoro, na ndirauga he na maũndũ ati harĩ, lakini kama kunayo tuamini ya kwamba kama vile tumenawa uchafu huo umetuondoka, haya mambo yametuondoka kwenye mioyo yetu katika jina la Yesu. So tunaweza kuwa na nafasi hiyo, na wale pia wanafuatilia, mnaweza pia kuchukua maji, ni maji tu kawaida, na tunaponawa mikono hii, ishara ya kusameheana na kuachilia yale mambo tumebeba kwa muda katika mioyo yetu. So tutakuwa na hiyo exercise tukiongozwa na Roho Mtakatifu. Naamini ya kwamba hata unapofanya hiyo utasikia kuna kitu kwa moyo wako, unasikia kuna kitu wewe ambayo inakuondoka. So ni sawa, tunaweza kuendelea. Yes. We nĩ ũramenya arĩa me ngoro-inĩ yaku, methambe, marekererie maithori macio manakũrĩria. Yes, mathiĩ ũguo rũkũngũ rũu rwauma moko-inĩ, hawako tena katika moyo na katika mawazo. In Jesus name. Amen, amen, amen. Mama Dennis, fuatilia. Hata ukisikia machozi inatoka sawa, wachilia hiyo machozi. Hiyo ni therapy, inapona. Hiyo uchungu, ciugo icio maririe ciaku, ũguo mawĩko macio mekire, marekererie, moe ni brothers, wachukulie ni sister.
Amen.
Yes, na waachilie, wasamehe katika jina la Yesu.
Amen.
Mengine ni machungu sana, it's okay. Kuna serviette, ukisikia hiyo machozi ni sawa, waachilie. Shiko hawa waliozungumza, hawa waliokutenda mabaya, Hao ambao ni wa familia wamekuwa wazito kwenye moyo. Asante kwa Mwenyezi Mungu. Hilo ni waachilie tu, wasamehe katika jina la Yesu. Yes. Hivyo mnasikia kwenye mioyo. Haleluya. Napendezwa na hivyo. Ni kweli ni mambo ya uchungu, lakini waachilieni tu, waachilieni tu. Pia wale ambao mnatufuatilia, Dennis, waachilie your cousins, mnasimama on behalf yao. Ni mambo mengine mazito waliosema, waliotenda, lakini waachilie, waachilie katika moyo wako, waachilie katika jina la Yesu. Thank you. Hata wale ambao wanafuatilia, mnaweza kufanya hiyo, na unapofanya hiyo uwepo wa Mungu vile ambavyo uko kwetu siku ya leo, na huo uchungu unasikia ukitoka kwa machozi, wakati mwingine unasikia hata hiyo maneno, ciugo icio nĩ cia bata mũno, nĩ marekererio, nĩ marekererio. Hii ndio kupona kwa familia, hii ndio kupona kwa familia, hii ndio kupona kwa familia. Labda hata katika mipango ya kupanga jambo hili, wengine wamesema ni kazi gani hiyo mnafanya? Waachilie kabisa, waachilia, kwa sababu hiyo ni muhimu sana. Oh, asante kwa sababu Mungu anasaidia. Ngoro icio nĩ irahona na kutakuwa na kusonga kwa mambo katika familia. Hiyo uchungu hautaikumbuka tena, ikuwe ni historia in the name of Jesus Christ. Thank you Jesus. Asante Bwana. Oh, tunakushukuru Bwana. Ninaamini ya kwamba pia wale ambao wanatufuatilia wamekuwa na jambo kama hilo, the same exercise ninahitaji pia wao wakaweza kuifanya. Baada ya hii tutasimama hapa tukiwa tumeunganisha mikono kwenye madhabahu, na baadaye nitakuwa na nafasi ya kunena maombi rasmi ya kufungua hasa mkutano huo na kuleta umoja na ushirikiano na family meetings zikaweza kuendelea kuanzia leo na kuendelea. Na mnapoendelea hivyo na huo uchungu unapoendelea kutoka, yes, hata ukitoka hapa ukisikia bado utafanya hayo, hakuna kukuzuilia, ni sawa, utaendelea. Ninaona vile mioyo yenu imekuwa ya kuguzwa, it is okay, ni therapy, ni sawa. Ciugo icio rĩngĩ nĩ ũraigua gĩkĩrurumũka, unasikia maneno yale yakichipuka kwenye moyo, chochote ambacho kilisemekana wewe tumekiachilia. Niwatayarisha kama familia ya kwamba vile tumeanza safari hii, mtasikia mtakuwa na mambo mengi ya kuwa discourage. Mtapatana na mambo, hata labda mtapanga mikutano uone ya kwamba ni kama mwanzo mwanzo kutakuwa na shida, lakini msidharau mwanzo mdogo. Baadaye itadhihirika wazi ya kwamba lile jambo mlilofanya ni jambo la maana. Mko kama Nehemia, hata nyinyi ni afadhali maana mko wengi. Nehemia alikuwa peke yake, lakini Mungu alimtumia na akarejesha kuta za Yerusalemu. So nyinyi mko wengi, na wale ambao wanatufuatilia na wengine ambao watafuata wataendelea kuona video hii, hili jambo litawaguza na watafuatilia mkondo huo, na hii familia najua kwamba mtatafutana. Ona andu angĩ anyu mutamenyaga kuria matũraga nĩ mũkwanjia gwethana, kwa sababu ule upendo na umoja ambaye Mungu anarejesha kuanzia kwa familia hii kuanzia leo kuendelea ni jambo la maana sana. So nitawauliza, tutasimama hapa kwenye madhabahu. Baada ya hiyo nitakuwa na nafasi nzuri ya kuwaombea tukiwa na my wife, tutawaombea sana. Sijui utachukua ukiwa upande gani. You will look for a good view. Munyitithanitie moko manyu, ili na sisi tupate nafasi nzuri ya kuombea. Hii family inaitwa ya Mwaura. Ya Mwaura. Good. So hiyo ndio tunataka, tutaomba na baadaye tutakuwa na nafasi hiyo. Na kuna nguvu kwa haya madhabahu. Niwaambia kwamba hata tumefunga kwa sababu yenu. Tumefunga na tumeomba. Tumefunga na tumeomba. Kwa hivyo hata mkiona labda tumepungua sana, tulikuwa tunajua ni kazi gani inafanyika leo. Na kwa hivyo Mungu ni mwaminifu na najua kwamba atatenda mambo ya ajabu. So pia wale ambao wanatufuatilia mnaweza kuungana na sisi kwa maombi ili tuweze Kuomba pamoja in Jesus name. Rekei tuhoe. Baba, katika jina lako safi, tumekuja mbele zako asubuhi ya leo. Tumekushukuru kwa sababu umetusaidia na session ya ajabu. Na kama vile Bwana umetuelekeza hata kunawa mikono yetu, na ili tukaweza kuachilia uchungu wa miaka na miaka.
Amen.
Wengine Bwana ambao tulikosana tukiwa watoto wadogo, tukilelewa na wazazi wetu ambao hawako. Lakini Bwana, huo uchungu umekuwa kwa mioyo hadi siku ya leo, tarehe hii 11 mwezi wa 10, the year 2025.
Amen. Amen.
Tunatangaza mwamko mpya katika familia hii ya Mwaura.
Amen.
Tunatangaza familia Jehova mwamko mpya katika familia hii ya baba na mama Lois na watoto wao kwa jina la Yesu.
Amen. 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 Amen.
Bwana, wazazi hawa walikuwa na mapenzi ya kuona familia yao ikiwa pamoja, na kuna yale mambo ambayo hata walikuwa wameanzisha familia kuwa pamoja.
Amen.
Na Bwana, kwa sababu kuna visima ambavyo vilifunikwa, siku ya leo tunafukua vile visima kama vile Bwana visima vya Ibrahimu vilifukuliwa na vikaweza Bwana kisima kile Seku kikaya kwamba Bwana kina vile na kingine na kingine zikawa kwamba zinapiganiwa, lakini Bwana kuna kisima ambacho kilifunuliwa na wakaendelea kutumia maji hadi siku ya leo.
Amen. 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 Amen.
Tumefukua kisima Bwana ambacho kina maji safi yatatumika na familia hii.
Amen. Amen. Amen.
Wakiwa na kiu Bwana watarudi kwenye kisima hiki na watakuwa wakuridhika katika jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Kuanzia leo na kuendelea, hakuna Jehova chuki miongoni mwetu.
Amen. Amen.
Watoto ambao ni cousins watatafutana, watasaidiana wenyewe, na hata Bwana wale ambao ni wazazi watasimama na watoto wao, na upendo utadhihirika na familia hii, kwa sababu umeipatia mwamko mpya.
Amen. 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 Amen.
Tunaamini ya kwamba mambo makubwa yatafanyika.
Amen.
Hayo machozi ambayo wamelia Bwana kwa sababu ya kukumbuka mambo magumu, tumetangaza yabaki kwa madhabahu yako, maana Bwana hii ni ishara ya msalaba wako, na katika msalaba huu tumekabidhi mambo haya yote katika jina la Yesu.
Amen. Amen. Ndio Bwana. Amen. Amen. Amen.
Asante kwa kusimama na sisi Bwana.
Amen.
Tumekuwa mbele zako kuombea familia hii, na ingawaje adui anaweza kuwa na mipango mibaya ya kuharibu ibada na dhabihu hii, tumecancel mipango ya adui na tumetangaza tutasimama na tutaendelea, hatutazuiliwa.
Ndio Bwana. Amen. In the name of Jesus. Amen. Ndio Bwana. Amen.
Sisi ni washindi.
Amen.
Familia hii itashirikiana na kĩrĩa Mwathani wendaga kũhingia nĩ tondũ wa ũrũmwe wa family nĩ ũkũhingia rĩtwa-inĩ rĩa Jesu.
Amen. Nĩguo Ngai. Nĩguo Ngai. Amen.
Umetuambia kwa neno lako ya kwamba Jehova kwa ile familia iko na umoja na kushirikiana, hapo ndipo unaamuru baraka yako na hata uzima wa milele.
Amen. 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 Amen.
Kwa familia hii ninaitisha baraka ambazo hazikuwa zimewafikia kwa ajili ya labda utofauti wa mtu na mwingine.
Amen. Ndio Bwana. Amen.
Tumetangaza Bwana hiyo baraka ikawafikia.
Amen. Amen.
Wale wamekuwa wakistruggle kwa maisha, Bwana amuru baraka ya kufaulu, amuru baraka ya kuinuka, amuru baraka ya kupendana, amuru baraka ya kusimama kwa ndoa, amuru baraka Bwana ya kusimama kwa biashara, amuru baraka ya kuendelea katika masomo, maana wewe ni Mungu mwaminifu.
Ndio Bwana. Amen. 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 Amen.
Ninawaitishia kibali kwa sababu umerejea kwa boma hii na kwa njia kubwa sana.
Amen. Amen. Amen.
Tunahisi uwepo wako Bwana, na tunanena hata wale wanatufuatilia, uwepo wako ukawafikia mahali walipo na wakapata huduma kama ile wanatuhudumia leo.
Amen. Ndio Bwana. Amen.
In the name of Jesus.
Amen. Amen.
Bwana, hatutadharau mwanzo huu mdogo, kwa sababu kesho yetu ni kubwa, na familia hii umeisimamisha.
Ndio Bwana. Amen. Amen.
Kumbuka gharama ambayo wameenda.
Ndio Bwana.
Leo wangekuwa shughuli mbalimbali, wengine wangekuwa kazini, wamelipa gharama na nauli na wamefika mahali hapa Bwana.
Ndio Bwana. Ndio Bwana. Amen. Amen.
Oh, ninakusihi ndũkariganĩrwo nĩ ũtungata ũcio Ngai, na thogora ũcio marĩha ũroririkanwo nĩwe rĩtwa-inĩ rĩa Jesu.
Amen. Nĩguo Ngai. Nĩguo Mwathani. Nĩguo Ngai. Amen.
Mũndũ Mwathani ũrĩa ũtararĩ na wendo ũyũ ũromwendithia na kũmũmenyithia atĩ ĩno nĩ agenda yaku, na Mwathani nĩ njũĩ nĩ ũkũmaturanĩra na gũtikũgĩa na pingamizi, na iria ikũgĩa ho nĩ ũgũtũrũĩrĩra, tondũ ũndũ ũyũ umanĩte nawe Ngai.
Nĩguo Ngai. Nĩguo Mwathani. Nĩguo Ngai. Amen. Amen. Nĩguo Ngai. Amen.
Hii Jambo hili si jambo la ufalme wa giza, hili ni jambo lako Bwana. Umoja wa familia ni mapenzi yako. Wasaidie Bwana kushirikiana. Baada ya hapa watakuwa bado na shughuli zingine. Wanapoendelea kuongea, wacha waongee mambo ya kuwasaidia kesho, na hata Bwana wasaidie kuzungumza vile wakitakavyofikia wengine kwa upendo, katika jina la Yesu. Na tondu Mwathani gũtihio kwa ngoro nĩ kweherete, nĩmekwaria makenete, na thayũ ũyũ wanjĩrĩria ũmũthĩ ndũkanage gatagatĩ-inĩ kao nginya kũrĩ njiarwa ciao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tumetangaza baraka na familia hii kusimama. Nimanene hilo Jehova, waleta watu kutoka pembe zote, kwa sababu wewe uko na uwezo. Uite kila mmoja kwa jina na umpatie mzigo huu, umpatie ajenda hii ya umoja na kuridhiana katika familia Bwana. Asante kwa sababu umebadilisha mambo, na ombi hili sio hivyo bure tu, umetenda mambo ya ajabu na tunaimani kwamba umetusikia. Madhabahu haya ni shahidi ya kwamba wewe Bwana umetuanzishia, na mimi Bwana kwa kama mtumishi wako kwa unyenyekevu, na kwa sababu familia hii Bwana imenichukua kama mtumishi wako, nataka Bwana kusimama kwa niaba yako na kusema ya kwamba hakutakuwa kuzuiliwa na hawa wapendwa watafaulu. Na tondu maandĩko maugaga atĩ ũrĩa mũrĩmi ũrĩa wa kũna nĩwe ũbatiĩ gũkorwo arĩ wa mbere kũrĩa maciaro ma wĩra ũrĩa arutĩte. Ndungata ici Mwathani nĩ watũma cikorwo nĩcio cia mbere kũrũgama igongona-inĩ rĩrĩ, ona arĩa angĩ Mwathani nĩ marĩ na maciaro mekũrĩra, no aya Ngai nĩnjĩtĩkĩtie na kwamba Bwana na wale wengine ambao wanashirikiana na ombi hii ya kwamba watakuwa wa kwanza wakula matunda ya mafanikio haya katika jina la Yesu. Kuna shuhuda Bwana utajaza katika vinywa vyao, watoto wao watabarikiwa, jamii zao zimeinuliwa, na hawatakuwa wakupatana na adui, na wakipatana na adui utawashindania katika jina la Yesu. Asante maana umetusikia, asante umejibu maombi yetu. Familia hii ambayo imewakilishwa na Ruth, ninaomba Bwana kwa familia yake ukaendelea kusimama pamoja na yeye na watoto wake wote mahali walipo, tunawashirikisha katika ushirika huu in the name of Jesus. Tuna familia ya Monywa, Bwana ninawashirikisha kwa upendo wako na kwa ajenda hii yako Bwana. Sisi Bwana tunaweza kushindwa, lakini una njia yako. Tunawaombea Bwana mahali popote walipo wapatwe na upendo huu na waweze kushirikiana in the name of Jesus. Naweza shindwa kuwapanga jinsi walivyo, lakini utakumbuka familia ya Jen. Bwana ninawakabidhi mikononi mwako katika jina la Yesu. Pia na wao Bwana tawashirikisha katika ushirika huu na katika upendo wako katika jina la Yesu. Asante maana unatenda, asante maana unatenda katika jina la Yesu. Tunakumbuka siku ya leo familia ya mchungaji mtumishi wako Reverend Abraham, my God, tunamshirikisha katika jambo hili Bwana, ukaweza kuwainua na kuwasaidia katika jambo hili thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Asante maana Bwana utawasaidia na hata upendo huu na ajenda hii yako Bwana kuibeba mabegani mwao kwa jina lako safi. Tunakumbuka siku ya leo hata familia Baba Dennis, oh God, hata Bwana ninawaunganisha na familia hii. Ninataka kutangaza ya kwamba Bwana umewashirikisha na hakuna kutenganisha katika jina la Yesu. Jehova ni asante hata kwa sababu ya familia ya our late sister. Bwana pia tunawashirikisha watoto hao Bwana, tunawashirikisha kwenye familia hii in the name of Jesus. Wasaidie Bwana kushiriki katika jambo hili, maana ni ajenda yako. Tumekushukuru Bwana, wote ambao hatujataja Bwana unawafahamu na unajua kwamba ni wa familia hii na upendo wako utadhihirika. All their cousins Bwana wakatambua kuna jambo limeanzishwa na kĩrĩa we wanjĩrĩria Mwathani gũtirĩ mũndũ ũngĩnina, na nĩ wahũra mũhũri atĩ wanjĩrĩria ũndũ ũyũ, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu arĩ we Mwathani na Mũhonokia witũ twana twacokia ngatho. Amen, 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 amen. He mũndũ ndariganĩrwo nĩ kũgweta? Oh, okay.
Ndana tara tara kiturumira yake, it's okay. Pia familia yake ya Lois na watoto wake, they are part and parcel of this. So langu ni kuwatakieni baraka. Ngai ũcio ũrathimanaga aromũrathima ona nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũkua mũrigo ũcio na kũrũgama ithenya-inĩ. Ngai aromũrathima. Amen. Amen. Tutachukua picha pamoja hapa. Oh, okay. Rĩrĩ nĩ igongona rĩtambũrũkĩtio nĩ bamĩrĩ ĩno nĩ tondũ nĩ mekwenda gũciũ ciugo iria ciothe twaranĩria.
Amen.
Mũthenya ũmwe Mwathani no ngorwo ndiganĩirwo nĩ kũmahoera ta mũtungatĩri, no igongona rĩrĩ mambararia rĩtigakira.
Amen.
Tene na tene rĩgũtũra rĩmaragĩrĩria.
Amen.
Nĩ twakĩhoya Mwathani mũtararĩko wa igongona rĩrĩ ũgũkinyĩra wĩ gĩta-inĩ gĩaku kĩa ũthingu.
Amen.
Nĩ thengio nĩ tondũ wa Mwathani matu-inĩ njĩra ĩrĩa yothe ĩhũthĩkĩte na nĩgetha igongona rĩrĩ rĩkorwo Mwathani rĩrĩa kuonekana, tondũ Mwathani matu-inĩ nĩ kũrĩ na ngarama ĩrĩa ĩthiĩtwo. Nĩ twenda kũrĩnana na kũrĩ we na nĩgetha mũtararĩko warĩo Ngai wa matu-inĩ ũtũre ũmaragĩrĩria. Nĩ tũrĩamũkĩrĩte ithenya-inĩ rĩaku nĩ tondũ Mwathani matu-inĩ rĩrutĩtwo na ngoro cia wĩyenderi hatarĩ Mwathani matu-inĩ kũringĩrĩrio kana gũtindĩkĩrĩrio, no mekĩte ũguo na kwĩyendera. Nĩ ndarathimithia Mwathani ona igongona rĩrĩ maũndũ marĩa matigarĩte ona magĩthiĩ kũrĩanĩra na gwĩka ũrĩa ũngĩ ũrĩ mbere yao, mateithie meke ũndũ ũcio makenete, tondũ igongona rĩrĩ gũtirĩ nganja nĩ rĩtĩkĩrĩtwo nĩwe. Nĩ twagũcokeria ngatho na Mwathani mahoya-inĩ maitũ nĩ tũkwenda ona rĩngĩ kuga atĩ nĩ twaturanĩra nginya bamĩrĩ ya Lois na ciana ciake Mwathani thĩinĩ wa ngwatanĩro ĩno, tondũ Mwathani nĩ ĩmwe ya iria tũtekũgwetete, no Mwathani matu-inĩ nĩ ĩmwe ya bamĩrĩ iria Mwathani marĩ na mũrigo nĩ tondũ wa igongona rĩrĩ. Ũromateithia nĩgetha Mwathani ona ũkĩmaturanĩra ũndũ-inĩ ũyũ, bamĩrĩ ĩno ĩ yothe nĩ twamarikana na kũrĩ we. Thengio nĩ igongona rĩrĩ Mwathani twagĩrĩra mũkĩra na ngatho o rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ twacokia ngatho.
Amen.
Amen. Amen. Tutapiga picha ya pamoja na hapa tu kwa madhabahu, alafu okay.
Gũcokia ngatho Pastor. Yes, Pastor. Pastor Esther. Nashukuru sana kwa vile mmetushikilia.
Yes.
Ngai amũrathime.
Amen.
Ndaigua ta ingĩaga ciugo cia kuga, no ndaigua ndahotwo nginya nĩ wendo wanyu angĩkorwo no mũ sacrifice nĩ tondũ witũ. Ngai wa mwaka tũramũririkanĩte. Nĩ mũhotaga ngoro yakwa mũno. Ngai amũrathime.
Thank you. Asante. Thank you.
Ona nĩ ndĩrenda gũcokia ngatho mbere ya kĩgongona. Njokie ngatho nĩ tondũ wa Pastor, Mrs. Pastor, nĩ tondũ wa ũrĩa mũtũnyitagĩrĩra na ũrĩa mũtũhoyagĩra. So mahoya maya nĩ tũĩ Ngai nĩ ekĩte ũndũ nĩ tondũ andũ nĩ megũtuĩka a kũnyitana hamwe na nĩ tũgũthiĩ na mbere na nĩ tũgũthiĩ kũnene na nĩ tũkuona Ngai agĩtwĩkĩra maũndũ manene.
Amen.
Ngai amũrathime na amũtũrie.
Amen.
Na muweke nguvu.
Amen.
Amen.
Amen. Asante. Aha.
Na niĩ nĩ ngũmũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtwamũra mũthenya ũyũ nĩgetha tũcemanie tũhoere bamĩrĩ na tũhoe ũrũmwe thĩinĩ wa bamĩrĩ itũ, tondũ handũ hatarĩ ũrũmwe andũ matingĩthiĩ kũraihu, no andũ manyitana nĩ mathiaga kũraihu.
Yes.
Thengiũ nĩ ũndũ wa gũtũhoera na gũkorwo ũkuĩte mũrigo wa bamĩrĩ itũ nginya kwamua kwĩhinga nĩ ũndũ witũ. Nĩ njũĩ mahoya mau nĩ megũtũtwara kũraihu na Ngai wa muoyo amũrathime.
Amen.
Amen.
Amen. Thank you so much.
Ngwenda gũcokia ngatho
Yes.
ũrĩa mũkoretwo mũrĩ amwe aitũ ta bamĩrĩ na mũkoretwo na bado mũrĩ atungatĩri bado no mũtũnyitagĩrĩra.
Nĩguo.
Ngacokia ngatho na Ngai amũrathime.
Amen.
Amen.
Ah, nĩ twacokia ngatho na ithuĩ, but before ngĩconclude no kũrĩ na ũndũ.
Ona niĩ nĩngwenda kuoya kamweke gaka gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ nĩ atũhete mahinda ma kũririkanania ũrĩa Psalms 133 yugaga nĩ ũhoro mwega atĩa na wa gĩkeno andũ a nyũmba ĩmwe maiguanĩte marĩ na gĩkeno no ta maguta makĩnyũrũrũka nderu-inĩ cia Harũni. Koguo nĩ tũrona harĩ na benefits nyingĩ andũ gũkorwo marĩ na ũrũmwe thĩinĩ wa bamĩrĩ, na nĩ tũĩ nĩ mũgũthiĩ haraihu, nĩ tũkoretwo tũmũhoeire matukũ maingĩ, Na mũrĩ amwe aitũ tũtirĩ twanoga kũrũgama mbere ya Ngai kũmũthaithanĩrĩra na kũmũhoera. Na ũndũ ũyũ wambĩrĩirio nĩ a maitũ anyu, nĩ njũĩ nĩ ũgũthiĩ kwĩ generation to generation, na tondũ nĩ inyuĩ mũrĩ ho mũthenya ũcio wa ũmũthĩ kũrũgama, mũthiĩ na mbere na gwakia mwaki ũyũ, nĩgetha ona njiarwa iria ciĩ thutha wanyu cithiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra kĩmũrĩ kĩa mwaki thĩinĩ wa bamĩrĩ yanyu, na Ngai amũrathime.
Amen. Asanteni. Nĩ twenja irima na ici ti iria ithikagwo rĩngĩ, koguo inyuĩrwo maĩ. Gĩthima kĩu kĩenjirwo nĩ Isaka nginya ũmũthĩ ũyũ no kĩnyuagĩrwo maĩ. Kũrĩ njiarwa itakamomokorwo ikĩmũmenya inyuĩ, tondũ igakorwo ciĩna kũrĩa cũcũ wacio makaugaga cũcũ wa hĩndĩ ĩyo nginya Dennis agakorwo guka wa cũcũ wao nĩo menjire gĩthima gĩkĩ, na nĩkĩo mũciĩ ũyũ wĩna thayũ na ũndũ ũmwe na wendani, atĩ mũndũ ũrĩa nĩ araigua I'm part and parcel ya family ĩno, tondũ gĩthima kĩu mwenja ũmũthĩ gĩtigathikĩka na gĩtikarũĩrwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Amen.
Mbarikiwe sana.
Amen.
Amen.
Mbarikiwe.
Amina. Thank you, thank you, thank you. Ona nĩ gũgĩũka nĩ mweka wega mũno. Asante.
Sasa.
Nikipoteza njia kwa safari nimechagua, nisipokuwa na nguvu, niite, niite, niongoze kwa neema, nifunze kwa upole wako, hata nikikosea, nisaidie, nisaidie. Natamani kutembea nawe, natamani kutembea nawe, natamani kutembea nawe, niongoze, niongoze. Sielewi njia hii, ndo maana nakuhitaji, nakutegemea wewe, enda nami, enda nami. Nashindwa kukupa yote, hata hivyo nitaamini, kwani najua mwishowe kuna raha, kuna raha. Natamani kutembea nawe, natamani kutembea nawe.
Furahia hiyo maombi na tunajua ya kwamba Mungu atatutendea mema, na tukarudi nyumbani, tumekula, tumekunywa, tunaambia Mungu ni asanti kwa sababu ya kututendea mema.
Mungu awabariki na watendee.
Nĩ wega mũno, tũcoketie ngatho nĩ Mwathani ona gũtũkinyĩria mahinda macio na kũreka mũthenya ũcio ũhĩtũke na ũthiĩ wega, nĩ wakorwo wĩ successful. Twacokeria Ngai ngatho mũno. Ona kana nĩ ũgĩte na haro na hapa bara nyingĩ, lakini tunashukuru Mungu. Ũrĩa wangenia wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ neema ya Ngai ĩrĩa yuma ho thĩinĩ wa ũndũ ũyũ, na uma na kĩroto nĩ atĩ nĩ tũgũthiĩ haraihu nĩ tondũ Ngai nĩ akoretwo arĩ hamwe na ithuĩ. Nashukuru sana na mũno mũno tũgacokeria Ngai ngatho na Ngai arathime ndungata ĩyo yake sababu ametushikilia sana. Ngai nĩ amũrathime mũno. My sister Royce, Ngai akũrathime ona ũrĩ kũraihu, part ĩyo nene ũplayĩte. Mungu akubariki sana. Na hiyo msukumo umekuwa naye hata ukiwa mbali, umekuwa na haja na familia. Mungu akubariki sana na akuinue. Ũma na kĩhoto nĩ atĩ nĩ tũkuona Ngai kũringana na mĩario ya kuma kwĩ ndungata yake, nĩ tũkuona Ngai na nĩ tũkuona change ĩrĩa Ngai witũ egũtũkinyanĩria. Thank you mũno, nafurahi sana. Ni karibuni nyote, ona inyuĩ mũtaima kuo, mwĩ karibu sana. Igongona rĩu nĩ rĩatukorwo rĩ rĩega mũno, na ni tusahau yaliyopita, tuendelee na maisha na Mungu atatubariki. Tushikane pamoja, tuendelee urumwe o tũrĩa kiugo kĩa Ngai gĩtwarĩirie thĩinĩ wa Thaburi 133, tũcokanĩre ta family nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere, nĩgetha nake Ngai witũ arĩ igũrũ matu-inĩ arekererie kĩrathimo gĩake. Ngai amũrathime.